Kuria. Nilijaribu means zote kufikia mzigo wangu, sikufaulu. Wherever you are, Gachukia, let me know. Wacha nijue kama ulichukua mzigo wangu ama hukuchukua. 'Cause kusema ukweli, mimi ni binadamu na mimi naumia ndio nipate pesa. Sikuokota hizo pesa chini, nilifanya kazi. Umenipitisha changamoto Gachukia, nimegonjeka juu yako, nateseka juu yako. Ilifika mahali nikakupost sababu uliniblock kila mahali. Nilikupost ndio nikureach. Ulinitumia wanawake, na ninataka kuongea na nyinyi ladies, tuache kutumika. Nilipomeet Gachukia, sidhani kama kuna mtu alijua, sidhani kama kuna mtu alikuwa. Na anapokuja kwako anakutuma kwangu uniumize moyo. Mbona unakubali? Mbona unakubali? What if leo hii tunaweza rudiana? Unaweza niambia nini? Which is impossible, na inaweza kuwa possible juu we never know. Unaweza niambia nini? Sitaki kujua kwenye uko, but if umewahi ingia kwa inbox yangu, kuna mwingine alikuja akaniambia, nataka kujua ni pesa ngapi unaitisha Gachukia nikulipe zote. We ni mwanamke kama mimi, na usifurahie wakati mi nalia machozi. Na nilikwambia chemka, if mko related na Gachukia, uliza yeye ni pesa ngapi ananidai, umtumie anilipe. 'Cause nitakuwa mjinga aje nikubali pesa yako, huna deni yangu, sikujui, hatufanyi kazi na wewe, wewe si dada yangu, unaniuliza kama nani? Kama uko na pesa tumia Gachukia anilipe, but hufai, huna authority ya kuniuliza ati mwanaume ako na pesa ngapi zangu unilipe. Uko na watoto unalea mama. Hiyo pain yote nilisikia, uchunge sana. Ulienda huko nje ukisema nimekutusi. Kama kukuuliza, kukuambia utumie Gachukia pesa nitumie nilikutusi, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. But nilifanya hivyo 'cause nilikosa la kukuambia. Nikakwambia vizuri, wewe si mama Gachukia, wewe si dada Gachukia. Mbona unaingilia hapa hii maneno? Tukijuana na Gachukia, ulikuwa wapi? Last uliniambia aje? You told me I'm so desperate woman for love. It's well and good. Did I involve you? Tukijuana na yeye ulikuwa uliniambia unamjua vizuri, haezi chukua pesa za mtu. Uko sure haezi chukua pesa za mtu? Uko sure? Usinidharau leo ati juu uko na uwezo. Hiyo pesa kidogo nilikuwa nayo, hiyo ndio alichukua, na hiyo ndio inaniuma, na hiyo ndio inaniumiza, na hiyo ndio yangu. Sitaki hiyo yako mingi, hapana. Kidogo hicho ndicho changu, na uko na watoto, hujui ya kesho. Usifurahie machozi ya wengine, usijigambe social media mama. Leo ni mimi, kesho ni kwako. Sijamaliza. Gachukia, wherever you are, nataka bado nikufikie. If unajua ni ukweli, if unajua nadanganya, umeongea maneno mingi na yote yanihusu. Chenye umeitisha ni evidence.
Ukaniambia niweke evidence, nimekutumia vitu. We mwenyewe unatosha evidence. Najua unataka kupretend ndio usave your relationship na Shishiria. I don't care, Gachukia. Kuachwa ni a part of life. We can't force issues. But wherever you are, are you guilt? Uko guilt na chenye ulinifanyia? Are you okay? Are you okay? Like serious? Mi unatumana nitukanwe. Shishiria ulinitukana, ukaniambia mwanaume hawezi chukua pesa ya shagara. Ile 200 nilimpea, nilifanya ushagara baharini na alichukua. Yako ni ya daktari, mbona usinilipe na hiyo yako ya daktari? Uliniambia kazi yako ni kuketi na kugojea pesa, usugu hicho, na hakuna mahali mnaweza pelekana na shagara. It's well, lakini Mungu mwenye amekuweka hapo, huyo ndiye atakurudisha chini. Hao shagara unadharau, siku moja utawatamani. Hilo tu ndilo nitakwambia, hata kama unanichukia, hujui kazi yenye mi nafanya. Hufai kuchukia mtu juu ya kazi yenye anafanya. Kuna yenye wanafanya hadi mochari, lakini Mungu anabariki kazi yao. Hiyo kazi ya shagara nilifanya ndio iliniconnect na mwanaume. Huyo mwanaume unanitukana juu yake, alikula hiyo pesa ya shagara, pesa ningesimama nayo kwangu na familia yangu. Nataka hii video iwafikie, nataka iwafikie. Mi nataka nijue kinachoendelea. Kago yangu Gachukia ulichukua ama hukuchukua? Niko 100% sure ulichukua. So ujitokelezee kama mwanaume na unielezee kama ulichukua. Hivyo tu.